Katika maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 16 Juni, Tanzania mwaka huu zaidi ya mashirika 8 yameungana katika maadhimisho hayo yenye kauli mbiu yazingatia usalama mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Erisi Mtuga, afisa programa kutoka Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF, pamoja na Teresia Lihanjale kutoka shirika la Macho kwa Jamii, wamewataka wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao kwa kuwalea katika maadili bora kwa kuzingatia usalama katika ulimwengu huu wa kidijitali.
Kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inahimiza katika kuwalinda watoto hasa kwenye masuala ya kidijitali, yote ni kwa sababu tunaona jinsi ambavyo sasa hivi dunia sasa hivi jinsi ilivyoendelea kidijitali, na tunapaswa sisi kama wazazi ama wasimamizi wa watoto tuweke utaratibu wa watoto katika matumizi ya digital. Mimi kama mzazi au mlezi nadhani kwa wazazi wenzangu tuwe na ukaribu na watoto wetu, tujue watoto wetu wanaangalia nini kwenye hiyo mitandao na wanawasiliana na nani. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, na pia kwa sisi wazazi tukishakuwa na ukaribu na watoto ni rahisi kujua hata yule mtoto anachokitafuta na kuweza kumcontrol iwapo kama ataenda kinyume na maadili yetu. Kwa hiyo hilo ndo angalizo langu kubwa kwa wazazi, na hata watoto pia wao ili kuwa wasikivu lazima kuwe na uangalizi na ukaribu wa mzazi, ndio wenyewe wao kuwa wasikivu na kuweza kufuata kile ambacho wanaambiwa.
Kulingana na hii kauli mbiu ya usalama wa mtoto kwenye ulimwengu wa kidijitali, ni kweli kwa sababu mtoto ni mtoto. Tunaposema mtoto, uwezo wake wa kufikiri na kutenda unakuwa uko chini sana au ni mdogo. Kwa hivyo tunapompatia mtoto vifaa vya kidijitali, aidha labda ni simu au laptop, ni muhimu sana kwa mzazi kuhakikisha kwamba anamsaidia huyu mtoto kuwa na zile programu maalum kwa ajili ya mtoto. Kwa nini? Mtoto akitumia kifaa chochote cha kidijitali, mfano akajichukua nini clip ndogo, anazungumza tu vitu vyake vya kawaida, akiposti, yule ambaye anaenda kuona hatojua kama huyu ni mtoto, atamfanyia harassment. Anaweza akamwambia mtoto ana pua mbaya, anaweza akamwambia mtoto labda hana adabu, kumbe mtoto amefanya kulingana na uwezo wake umefikia pale. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kwa Waafrika nzima, Tanzania, jamii, wazazi, tuangalie sana usalama wa mtoto. Lakini pia katika maadhimisho haya, sisi kama wanaharakati tunaendelea kuisihi serikali kwa habari ya mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 71. Ile sheria ya ndoa inamkandamiza mtoto wa kike kuto kutimiza kazi ya ndoto zake. Kwa hiyo.
Kwa upande mwingine, Erisi Mtuga amewataka wazazi na walezi hususani huko mikoani kufuatilia kazi za watoto wao wanazotafutiwa mjini.
Fahamu jukumu la kumlea mtoto ni la mzazi ama mlezi, na unapopewa taarifa kwamba mtoto wako anatafutiwa kazi mkoa fulani, lazima ufuatilie ile mtoto anaenda wapi. Hicho ni cha kwanza, kwa sababu huwezi tu kumwamini mtu kwamba anamchukua mtoto wako kwenda kumpatia kazi. Lazima ufuatilie ujue mtoto wako anaenda wapi. Hilo ni la kwanza. La pili pia ndio maana sisi huwa tuna interact na watoto mashuleni na nje ya shule kuwajengea uelewa ili mtoto mwenyewe aweze kujielewa na kuweza kujisimamia. Hata
Aidha, kamera ya Mlimani TV imekutana na baadhi ya wazazi ambao wamesema kuwa jukumu la kuwalea watoto katika misingi bora ni ya kwao na watahakikisha wanawalea watoto katika malezi bora.
Dunia ni kama kijiji. Kwa hiyo tunapowaingiza watoto kwenye utandawazi, tunaona wakati mwingine wazazi tunaona kama tunapatia, tunawarahisishia watoto maisha, lakini kumbe tunawaharibu watoto wetu. Kwa sababu unakuta mtoto yuko darasa la 7 tayari anamiliki simu ya iPhone. Kwa hiyo mzazi akimnunulia mtoto wake simu anaamini kabisa yule mtoto anaitumia simu kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini unakuta mtoto anaingia kwenye mambo mengine ambayo hayahusiani na mambo ya masomo. Kwa hiyo akishaingia katika tukio kama hilo, ni kwamba yeye mwenyewe anaharibikiwa. Unaamini mtoto anasoma, kumbe mtoto ameshajiingiza kwenye mambo mengine. Kwa hiyo mitandao nayo wakati mwingine sio mizuri sana kwa wanafunzi. Inachangia. Sasa ukiangalia maadili ya watoto ni tofauti na watoto wa nyuma. Yaani chukulia miaka ya 90 kwenda nyuma na sasa hivi miaka ya 90 kuja mbele. Ina maana watoto wa nyuma walikuwa na maadili zaidi kuliko watoto sasa hivi kwa sababu ya mambo ya nani, mambo ya simu. Umeona? Kwa hiyo ina maana wazazi inabidi tuwe makini sana. Mtoto anapofika labda form 4, unapomnunulia mtoto wa form 4, form 1 kwenda juu, kwa sababu ni mtu ambaye anajitambua, anaweza akatumia simu kwa malengo. Lakini mtoto wa primary, huwezi kumnunulia simu mtoto wa primary kwamba labda unaona unamjenga, kumbe unamharibu mtoto. Kwa hiyo wazazi inabidi tuwe makini sana katika kuwalea watoto wetu.
Ninavyoona kwa sasa hivi, namna ya kuishi na mtoto wako, awe kwanza awe rafiki yako. Yaani usimfiche, kwa sababu kipindi sisi tunaishi tulikuwa hatujui lolote kuhusu masuala labda ya wazazi, masuala labda ya Ndani kabisa yale ya siri, lakini sasa hivi wenzetu wanayapekua katika simu. Kwa hiyo cha msingi tusimfiche mtoto.
Ni tatizo lolote kuhusu haya mambo yaliyoingia kisasa kidigitali, mambo ya intaneti na masuala mengine. Haya yote ni mawasiliano na ni katika harakati za maisha kutokana na muda tulionao sasa hivi. Na kwa ujumla, malezi au suala la internet na mawasiliano kwa ujumla kuwepo sio tatizo. Tatizo ni malezi. Mzazi ukoje na wewe nini unachohitaji na tatizo ni nini.
Nao wanafunzi kutoka Kitunda Sekondari wamesema elimu inahitajika.
Jina naitwa Tony Yohana, natokea shule ya Kitunda Sekondari. Katika maadhimisho haya leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Lakini tukiongelea swala la kumlinda mtoto kidigitali, ni kwamba wakati mwingine huenda ni kwamba mzazi anakuwa anamchunga sana mwanaye, anahakikisha anakuwa yuko vizuri, ana tabia nzuri, lakini shida inakuja sehemu moja katika masuala haya ya kidigitali. Huenda hata mzazi huwa anakuwa anamchunga mwanaye hata vitu ambavyo anaangalia kwenye TV pale, hata akiwa sebuleni anaangalia vitu vizuri, lakini sasa mtoto anakuwa hajapewa elimu jinsi ya kuweza kutumia simu yake. Ama wakati mwingine anaweza akapewa elimu, lakini jinsi ya kujizuia kuangalia vitu vingine ambavyo visivyofaa katika simu inakuwa ni shida, kwa sababu wakati mwingine mtoto anaweza akawa anataka kugoogle kitu kingine, labda hata masomo, lakini unaona notifications pale ambazo zinakuja zinakuwa ni zingine, zinakuwa hazifai. Kwa hiyo mtoto
Maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika kwenye usalama wa kidigitali, nahisi kama elimu ya usalama wa kidigitali pia ingetolewa kwa watoto, maana hiyo siku inahusu watoto. Usalama wa watoto nini, usalama wa watoto kidigitali means yani kama ni simu, telephones, sijui ndio hivyo. Sasa watoto nahisi kama wangeambiwa kuhusu kwamba simu zina matumizi yake, kama ni kusearch materials, kama ni summary, lakini sio kunini kutumia vibaya hizo simu.
Taifa la Tanzania linaungana na mataifa mengine Afrika kuadhimisha katika siku ya mtoto Afrika, ambapo kauli mbiu katika maadhimisho haya kwa mwaka huu ni zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa digitali. Tumezungumza na baadhi ya wadau, lakini pamoja na wazazi wamesema kwamba mtoto ni malezi. Ili mtoto aweze hasa kujikuta katika mazingira mazuri, basi wazazi wahakikishe wanalea watoto katika malezi bora. Nikiripoti kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam, ni mimi Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.